Popote pale ambapo umeitwa, mahali popote pale ambapo umeitwa kufanya kazi, iwe ni kazi ya kanisa, iwe ni kazi siyo ya kanisa, iwe ni kazi ya serikali, iwe ni kazi ya mtu binafsi, ndani yake tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Mahali popote pale ambapo unatumika, tafuta kwanza kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Sasa ukishakuwa na msukumo wa namna hiyo, lazima ndani yake kutakuwa na msukumo wa pili, kutaka kujua sauti ya Mungu. Na kufanya mapenzi ya Mungu ni gharama. Maana saa nyingine si kila mtu atakuelewa, saa nyingine si kila mtu atakukubali. Lakini tunachotafuta, hatutafuti kukubalika na watu kwanza, tunatafuta kukubalika na Mungu kwanza. Kwa hiyo hata kama wengine wote hawatakuelewa, hata kama wengine wote hawatakukubali, maadamu unatafuta kufanya mapenzi ya Mungu, kisikusumbua wengine hawakuelewi, kikusumbua kwamba Mungu hajakuelewa kwanza. Hakikisha Mungu anakuelewa. Haleluya. Yesu alisemaje? Chakula changu ndio hichi, ni afanye mapenzi yake yeye aliyenituma. Maana yake anajaribu kusema kwamba